Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Ni kwamba Harmonize bwana kule Marekani, kama unakumbuka vizuri nilikuletea update kwamba kijana bwana Harmonize kule Marekani alipata nafasi ya kuwa noticed na mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika game ya kule Marekani. Huyu hapa si mwingine bali anafahamika kwa jina la Lil Durk ambaye ameshawahi kufanya kazi na Drake, ambayo ni moja kati ya ngoma ambazo zimekuwa ni bonge moja la hit song. Lakini pia vile vile ni kwamba hivi karibuni bwana, kutokana na popularity inavyozidi kuongezeka ya Harmonize Konde Boy kule Marekani, amekuwa akizidi kupata madili mengine. Yani ukiachana kwamba ameenda kule kwa ajili ya kuperform na tayari ameshafanya show takriban tatu kule Marekani kwa mwezi huu, and then show zake zinaendelea mnamo tarehe 1 huko huko Marekani, lakini pia ameanza kupata madili mengine tofauti tofauti. Hivi karibuni bwana ni kwamba amepata kama vile shavu la kutangaza moja kati ya supermarket maarufu sana kule Marekani, maeneo ya Phoenix, Arizona, ambapo supermarket hiyo bwana inaonekana kabisa kwamba inauza vyakula vya aina ya vyakula vya Kiafrika. Sasa ukizingatia kwamba Harmonize bwana ametokea Tanzania, East Africa, basi moja kwa moja wameona ni mtu sahihi kabisa kumpa nafasi ya kutangaza au kupiga promo supermarket hiyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata what hiyo supermarket inapata customers zaidi, yani wateja. Sasa kwa sababu ameona impact na influence aliyokuwa nayo Harmonize kutoka kwa watu wa Afrika, hivyo basi amepewa nafasi hiyo ya kutangaza supermarket hiyo kwamba kwa Waafrika wenzie basi wanaokwenda Marekani au wanaoishi Marekani hususan maeneo ya Arizona, basi moja kwa moja waitembelee supermarket hiyo kwa ajili ya kupata vyakula halisi kabisa vya Kiafrika. So hii bwana ni dili kubwa, ni dili kubwa. Mnyamwezi amepiga mpunga mrefu hapo, lakini unaweza ukaona kama vile ametangaza kimasiara masiara kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, lakini it is what it is. Harmonize bwana amepata dili hilo na amekunja mpunga fulani hivi wa kuheshimika, yani mpunga mrefu tu wa maana. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba Harmonize amekuwa akiaminika zaidi kule Marekani. Amekuwa akiaminika zaidi, na hususan ukiangalia hata ile performance ambayo ameifanya juzi pale Los Angeles, Arizona, ndio ile performance ambayo alifanya akatunzwa pesa nyingi sana, alitunzwa madolari mengi sana. Lakini pia vile vile jana bwana, katika ile performance yake ya kule Los Angeles, ni kwamba sorry, ni Las Vegas, sio Los Angeles, ni Las Vegas. Harmonize bwana alifanya performance kule Las Vegas, na kiukweli performance ile bwana pia ilifunika bovu, yani aliondoka na kijiji, tunaweza kusema hivyo, na ndio performance ambayo ilifanya Harmonize bwana apate nafasi ya kufanya kazi na Lil Durk, na Lil Durk ndiye mwenyewe aliyeomba kufanya kazi na Harmonize, yani Lil Durk ameomba Harmonize afanye naye kazi. So hiyo kazi bwana tunaisikilizia itakuwaje, lakini nitakuletea update kuhusiana na collab, baadhi ya collab card ambazo anatakiwa kuzifanya Harmonize hivi karibuni, na nitakuletea update hiyo katika channel yetu hapa hapa, cha msingi kuwa karibu nasi. Lakini hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekifanya kwa siku ya leo. Tumekutana na hiyo update kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story akiwa ana promote supermarket hiyo hapo unayoiona. Lakini pia vile vile alikuwa akiweka maneno, hebu msikilize kidogo hapa.
My Arizona fans, wherever you want some African food, the only place you can go is African supermarket. Oya, kama tuko Bongo baba, kalanga, kila kitu bana. African supermarket in Arizona. The fish, look at the fish. Eh bana, mambo ya bamia vipi? Yo, I feel like I'm home, man. I feel like I'm home, man. I feel like I'm home, you know? Eh bana, Sangala vipi? My Arizona fans, wherever you want some African
So hicho ndo kitu ambacho kilichotokea, na yeye mwenyewe hapa Harmonize akawatagi kabisa ili uone kwamba kweli ni business. Moja kwa moja aliwataga supermarket Supermarket TLLC, amewatagi hapo, kisha akaweka pale chini tena at New Africa Supermarket na akatagi mpaka location kwamba iko Phoenix, Arizona. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya Harmonize, alafu akaandika kwamba we home baby, yani akimaanisha kwamba tuko nyumbani. So hiyo ni moja kati ya post ambazo ameziweka Harmonize, lakini kwa mtu ambaye ukiangalia hivi haraka haraka unaweza ukaichukulia poa, lakini it is what it is bwana, ujue tu kwamba Harmonize bwana katika swala zima la kutagi hiyo supermarket hapo na kila kitu, ujue kabisa kwamba huo mchongo mzima ni kwamba ni biashara bwana, yani ni biashara, ni business, yani ni strictly business hapo imefanyika. Kwa hiyo ndio maana Harmonize amewatagi na kila kitu kama hivyo ulivyoona. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa watu wengi sana wamefurahishwa na hiyo issue na pia vile vile Harmonize bwana amekuwa akiendelea kufanya mambo mengine kibao kule Marekani, ukiachana na show, na kama kwa mujibu wa show nilivyokuelezea, kama ulikuwa hujafahamu ni kwamba bwana kuna baadhi ya show za Harmonize bwana zimesogezwa mbele kutokana na sababu ambazo ni issue ya Rona. Kuna restriction ambazo zimefanyika baadhi ya mikoa, bado baadhi ya miji kule Marekani bado kuna hili tatizo la mdudu Rona, hivyo basi hawaruhusu mikusanyiko. Kwa hiyo hata matamasha, mashow na vitu vingine kama hivyo haviruhusiwi. Ndio maana kuna sehemu kama vile Sweden pamoja na Canada ni kwamba Harmonize hatoenda tena kuperform na ratiba imebadilishwa. Kwa hiyo ratiba imebadilishwa, kuna baadhi ya tarehe Harmonize hato perform, na pia vile vile amegairisha mpaka ile siku ya Cheat Day imegairishwa, na inaonekana kabisa kwamba kuna tetesi ambazo zimesambaa kwamba Harmonize bwana akirudi Tanzania ndipo itakapofanyika ile Cheat Day. Na kwa mujibu wa tarehe the way zilivyo leo ikiwa ni tarehe 26, kumbuka tu kwamba tarehe 23 ndio ilikuwa show yake ya mwisho kabisa kwa mwezi huu hapa wa Septemba ambayo ilifanyika pale Las Vegas, na pia vile vile kwa Oktoba, kuanzia Oktoba 1 ndipo show zitaendelea na itakuwa ni kule New York Marekani, and then Oktoba 9 itakuwa ni Los Angeles, alafu Oktoba 15 itakuwa ni Idaho, Oktoba 22 itakuwa ni Minnesota, and then Oktoba 23 itakuwa ni New York tena, and then na amesema kwamba tarehe nyingine zitazidi kuwa updated. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana kwa upande wa Harmonize Konde Boy akiwa kule Marekani. Kwa hiyo mambo bwana yanazidi kuendelea, mishe zinaendelea, mbalanga zinaendelea na show za Harmonize ya kama ulikuwa hujui kilichotokea kule Las Vegas, hebu sikiliza kidogo hapo usikie vibe jinsi ilivyokuwa.
Let's go to the left, to the right. If you not put your hands up, you don't like African music. If you love African music, let me see your hands up. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 7. Go that 7, nigga.
It's crispy the drama boy.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho kilitokea kule Las Vegas. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.